Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana, kulikuwa kuna zile dharau ambazo zinatokea kutoka kwake Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Diamond bwana alikuwa akimkashifu sana Harmonize. Hii ni kufuatia kwa yeye mwenyewe kuamua kufanya big purchase mpya kabisa, ambayo alikuwa sasa baada ya kufanya hivyo akaanza kumkandia Harmonize. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna issue ambayo ilikuwa ina run sana katika mitandao ya kijamii baada ya cheni zile mbili zenye pendant ya duara. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo unaweza kumjua Harmonize hata kama akiwa kwa mbali ni zile cheni zake ambazo zina pendant fulani hivi ya duara. Sasa zile cheni bwana, kuna kipindi zilikuwa kama vile zimechafuka nadhani, watu wakaanza kuzinotice na kuanza kukandia kwamba bwana cheni za Harmonize zimeanza kuwa na kutu, kwa hiyo zile pale ni cheni feki na zina ni kama vile mabati. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kashfa ambazo alikuwa akirushiwa sana mtu mzima Harmonize kwa kipindi kile. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Diamond bwana alivyotoka Marekani ni kwamba alifanya purchase mpya kabisa, akanunua cheni mpya ambayo cheni ile bwana ilikuwa ina ni ile cheni fulani hivi kama vile kichwa cha simba, ni lion pendant chain ambayo kwa chini ilikuwa pale katika maeneo ya mdomo wa simba yule ilikuwa kuna maneno yameandikwa kabisa kwa maneno ya Kiswahili Simba, alafu nyuma ilikuwa ina nakshi fulani hivi za gold na ilikuwa ina statue fulani hivi kama ya Diamond Platnumz, alafu kulikuwa kuna visimba vile viwili vidogo pale kwa chini. Kwa hiyo ni cheni fulani hivi ambayo yeye mwenyewe alikuwa anadai kwamba amenunua kwa dola takriban 34,000 ambao ni sawa na zaidi ya milioni 112 za Kitanzania, na yeye mwenyewe aliandika hivyo kwa akaelezea kabisa na gharama ambayo amegharamia kwa ajili ya hiyo chain. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba watu wengi sana wakawa wanamkandia sana Harmonize, na yeye mwenyewe pia alikuwa Diamond baada ya kuposti chain yake hiyo mpya akaweka maneno fulani hivi. Kuna maneno ambayo aliyaweka ambayo maneno yale yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Harmonize. Ni kwamba Diamond aliweka caption baada ya kuposti hiyo video ya cheni yake hiyo mpya, akaandika hiyo price ya hizo cheni yani gharama ya hiyo cheni, alafu akasema kwamba vijana msivae cheni feki, kuna kansa. Aliandika hivyo kwamba young boys stop wearing fake chains, there is cancer. Yani aliandika hivyo kwa Kiingereza akiwa anamaanisha kwamba vijana wadogo msivae cheni feki, kuna kansa. Yani ukivaa cheni ambazo zimetengenezwa na mabati basi utapata kansa. Kwa hiyo bora ugaramie ununue cheni za gharama ambazo hazina madhara hayo. Yani hapo alikuwa anagusia kwamba ile cheni ya Harmonize ambayo watu walikuwa wanasema kwamba ina kutu ni ya mabati, kwa hiyo itamletea kansa, bora anunue cheni ambazo ni za maana kama yeye alivyofanya. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni dongo moja kwa moja ilikuwa linaenda kwake Harmonize. Sasa Harmonize bwana, haya mambo ameona ni mambo meusi, hataki dharau. Ni kwamba hivi karibuni tu na yeye pia alivyopata nafasi ya kwenda Marekani katika zile show zake, tunafahamu kabisa kwamba hii hapa ni tarehe ya pili, kwamba siku ya jana Harmonize alianza tour yake, world tour ya kule Marekani, ambapo alifanya show Ohio, Columbus, and then leo amefanya show Texas, Arizona, ambapo huko Texas bwana leo pia amejaza na inaonyesha kabisa kwamba cheki zinakuja vizuri, yani money is flowing in, yani inamaanisha kwamba ni mpunga unaingia katika akaunti ya Harmonize na analipwa vizuri. Hivyo basi ameamua sasa anunue cheni mpya kabisa, ambapo wadau wa hapa na pale huko mitandaoni sasa hivi kila mtu amekuwa amefanya upelelezi wake na inasemekana kwamba imegharimu zaidi ya pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Kuna watu wanasema kwamba ni milioni 700, lakini hopefully ni kwamba tutaona gharama zake ni shilingi ngapi. Lakini pia vile vile kama nakumbuka kipindi kile wakati Diamond anaanza kumpondea Harmonize kwamba anavaa cheni feki na yeye amenunua cheni ya gharama, Chibaba ambaye ni mtetezi au ni shabiki wa namba moja, mmoja kati ya wasemaji wa Konde Music Worldwide, Chibaba alisema kwamba kama unanunua cheni basi hakikisha utupostie pale unavyonunua ili tuone ni kiasi gani unatoa na kweli unanunua cheni original. Tofauti na hivi unavyotufanyia kwamba hatujui cheni umezitoa wapi, unatupostia tu na unatuambia kwamba gharama yake ni kiasi fulani, lakini ulipozinunua haijulikani. Kwa sababu hata ukitazama Davido anauaga anafanya shopping kule Marekani katika ile duka ambalo linafahamika kwa jina la Icebox, ambapo huko ndo wakina Quavo, Lil Baby, Lil Uzi na wengine kibao wanafanyaga shopping huko. So Davido huaga anaposti akiwa ananunua cheni dukani.
Mpya kabisa. Na DIAMOND naye wanamshauri kwamba angekuwa anafanya hivyo kwa mujibu wa H Baba na sio kutupostia vitu ambavyo havi make sense. Sasa Harmonize yeye alivyoenda Marekani kule bwana, ameposti akiwa dukani kama vile H Baba alivyokuwa anadai. Ameposti Harmonize akiwa dukani ananunua chain hizo hapo mpya kabisa na madolari kama unavyoyaona, Mnyamwezi anabasti anapasuka mpunga wa kutosha, yani analipa in terms of dollars. Sasa tumepita huko mitandaoni. Ni kwamba huko mitandaoni bwana mambo ni moto, na story ni kuhusiana na hiyo cheni ya Harmonize. Ye mwenyewe ameposti akiwa amevaa hizo chain, lakini katika Insta story yake pale ndipo alipoweka hiyo video akiwa ananunua. Na mambo yamekuwa ni mengi, stories zimekuwa ni nyingi mno kiasi kwamba kila sorry, hiyo ni video ambayo ilikuwa inaonyesha Harmonize akiwa ananunua cheni hizo. Hebu msikilize kidogo hapo.
My nigga Eric, what's up? Money talk, you know. No fake details, you know.
Yeah. So na hapo na yeye mwenyewe hapo Harmonize amedondosha dongo akisema kwamba no fake details, anamaanisha kwamba yeye haweki details za uongo kama vile DIAMOND anavyoposti cheni tu akiwa ameshanunuliwa alafu anaanza kudanganya kuhusiana na details za gharama za vitu hivyo alivyonunua. Sasa Harmonize amenunua kwanza, amenunua cheni, yani zile cheni zile zenyewe kwanza, zile round ambayo hii hapa ni Cuban link, na pia vile vile amenunua pendant ambayo hii pendant sasa ina specification zake, nitakuletea on the next video. Na pia amenunua pete takriban tatu za vidole tofauti tofauti. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Sasa kuna moja kati ya page hapa Instagram bwana wameandika kwamba Harmonize kanunua cheni mpya yenye thamani ya milioni 700 sawa na Rolls Royce na Cadillac ya Sadala. Huyu ni mtu amekuja kumkandia kidogo, amekuja kumkandia hapa Harmonize, amekuja kumkandia hapa DIAMOND kampaka kidogo kuhusiana na manunuzi mapya ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kiukweli inaonyesha kabisa kwamba cheni ambayo amenunua Harmonize ni cheni fulani hivi ya kipekee, na hii hapa inaitwa Jesus Piece. Nimeangalia hii Cuban, hii pendant ni kile kidani. Sasa hiki kidani hapa kinaonyesha ni kama kidani fulani hivi kama cha Yesu, wenyewe wanaziitaga Jesus Piece. Ni moja kati ya cheni ambazo huwaga hazipitwi sana na wakati, huwaga kila siku ziko on trending na inawaka macho. Yaani macho yake yale yanawaka taa nyekundu. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni unique sana, sijawahi kuona hata rapper yoyote yule kule Marekani akiwa ametupia cheni ya namna hii. So hiyo ndo cheni mpya kabisa ya Konde Boy Mjeshi, ukiachana zile cheni zake za duara ambazo watu walikuwa wanakandia kwamba zina kutu, basi amenunua hii hapa mpya na ameonyesha jinsi akiwa ananunua, yani hajaoda bali amenunua na pesa, ameonyesha kabisa jinsi anavyogharamia mihela hiyo hapo kama unavyoona. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.